Wakati mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 zikitarajia kutamatika Oktoba 14 mwaka huu, Halmashauri ya wilaya Hanang' mkoa Manyara iliupokea Mwenge wa Uhuru mnamo Julai 12 ukitokea mkoa wa Singida.
Hanang' na Mwenge wa Uhuru oye!
Mapokezi, mpangilio ni ishara tosha kuwa Hanang' ilikuwa tayari kwa mbio za Mwenge. Hapa Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ukabisha hodi katika kijiji cha Mwahu, kata ya Gehandu, halmashauri ya wilaya Hanang', yalipopangwa mapokezi tayari kwa kukimbizwa. Mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga anaupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Singida Mheshimiwa Halima Dendego. Zoezi hilo la kuukimbiza Mwenge wa Uhuru kwa mkoa wa Manyara mwaka huu zikaanzia halmashauri ya wilaya ya Hanang'.
Mimi Halima Omari Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida, ninayo furaha sana kukukabidhi mwenge huu wa uhuru, ndugu yangu, kipenzi changu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Ninaamini mwenge huu utaendelea kung'aa hivi, utaendelea kumeremeta. Sisi tumefanya kazi kubwa, na wewe najua huna jambo dogo. Basi Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, ninakiri kupokea mwenge huu wa uhuru kutoka kwa dada yangu kipenzi changu Mheshimiwa Halima Omar Dendego, ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta. Pamoja na mwenge, nakiri kupokea wakimbiza mwenge wakiongozwa na mkimbiza mwenge wa kitaifa wakiwa na afya njema. Karibuni sana mkoa wa Manyara. Mwenge huu tutaukimbiza na tutaukabidhi ukiwa salama katika kituo kinachofuata. Mwenye Mungu nisaidie. Mwenge wa Uhuru oye!
Kisha Mheshimiwa Sendiga anamkabidhi mkuu wa wilaya ya Hanang' Mheshimiwa Almish Issa Hazali rasmi kwa ajili ya mbio za Mwenge wa Uhuru kukimbizwa.
Mimi Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, na ukabidhi mwenge huu wa uhuru Mheshimiwa Almish Issa Hazali, mkuu wa wilaya ya Hanang', mwenge ukiwa salama, unawaka na unameremeta. Wakabidhi mwenge huu ili uweze kukimbiza katika wilaya yako. Mungu akubariki sana.
Mimi Almish Issa Hazali nakiri kupokea mwenge huu wa uhuru wa 2024 kwako wewe mkuu wa mkoa Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga. Naahidi kupokea na kuutunza kwa sababu unameremeta na unang'ara. Mwenge huu wa uhuru wilaya Hanang' utatembea kilomita 130 mpaka kufika kwenye wilaya ya jirani. Itatembelea miradi 9 yenye thamani ya bilioni 12.522. Naahidi kuutunza na kuweka katika mazingira mazuri mwenge pamoja na wakimbia mwenge. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Miradi 9 iliyofikiwa na mbio za Mwenge wa Uhuru inajumuisha kuona utunzaji wa mazingira kwa ajili ya malisho ya mifugo kijiji cha Ming'enyi na kukata utepe, kukagua na kuweka jiwe la msingi mradi wa maji Mogitu, na kutembelea na kuona eneo la ujenzi wa nyumba 109 Wareti kwa ajili ya wahanga wa maporomoko ya Hanang', ambapo hapa kiongozi wa kitaifa wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu Godfrey Eliakim Mzava, baada ya kupokea taarifa ya miradi kadhaa, akapongeza uongozi wa wilaya hiyo pamoja na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Hanang' kwa usimamizi mzuri wa miradi hiyo.
Na huu mradi unaoona ni zao la kikao cha usiku mpaka saa 9 na wananchi wa kata ya Gehandu nikiwa na wazee na walinipa mitihani miwili. Wakati ule mheshimiwa alikuwa mgombea mwenza, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wakaniambia asimame hapa.
Na Daktari Samia Suluhu Hassan alikubali, akasimama, wakamweleza wao wenyewe, na yeye aliwaambia mmepata na maji sasa wanakunywa. Zamani tulikuwa tunahemea maji Singida, sasa hivi Singida wanahemea huko kwetu. Tunachoomba tu mpelekee salamu za shukrani Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hakika tunasema Mwenyezi Mungu ambariki Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi Wanahanang tutakachomlipa ni kuhakikisha kwamba mama ni mitano tena. Na naomba watoto waseme mama, Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Samia Suluhu Hassan.
Lengo la mradi huu ni kurejesha huduma ya makazi kwa wananchi ambao nyumba zao zilibomoka kabisa na kubaki bila makazi na kaya zenye nyumba zilizokuwa maeneo hatarishi. Utekelezaji wa mradi. Nyumba 73 zinazogharamiwa na serikali na kujengwa na Suma JKT kwa mfumo wa operation. Ujenzi huu umefikia asilimia 95, ambapo ujenzi ulianza wiki ya pili ya mwezi Machi 2024 na unatarajiwa kukamilika wiki ya mwisho ya mwezi Julai 2024. Aidha, Tanzania Red Cross Society inagharamia ujenzi wa nyumba 35 kwa kutumia mfumo wa kandarasi. Ujenzi umefikia asilimia 58 na ulianza wiki ya kwanza ya mwezi Mei na unatarajiwa kukamilika wiki ya mwisho ya mwezi Julai. Gharama za mradi. Nyumba 73 zinazojengwa na serikali zina gharama ya shilingi bilioni 1 milioni 657 laki 640 421.31 na mchango wa jamii kupitia vifaa vya msaada ni shilingi milioni 301 laki 965 elfu. Vile vile Suma JKT wanaendelea na ujenzi wa nyumba moja zaidi kwa ajili ya ndugu Rebeka Yohana kwa gharama ya shilingi milioni 26 laki 843 917.86 zilizotolewa na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Ujenzi wa nyumba 35 zinagharamiwa na TRC na una gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 60 laki 232 500 bila kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Kufanya jumla ya gharama ya mradi kuwa bilioni 3 na milioni 46 laki 682 421.64. Manufaa ya mradi. Manufaa ya mradi huu baada ya kukamilika yatakuwa kama ifuatavyo: kurejesha huduma ya makazi kwa wananchi waliopata maafa na kubomokewa na nyumba zao, kusogeza huduma za kijamii kwa wananchi kama barabara, umeme na maji. Mpango wa baadaye. Serikali inaendelea na maandalizi ya ujenzi wa miundombinu mingine ya huduma za kijamii ikiwemo kituo cha afya, soko, shule ya awali na msingi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Hanang', wewe pamoja na viongozi wote wa wilaya yetu ya Hanang', sisi tunawashukuruni sana kwa mashirikiano makubwa ambayo tumeyapata tulipokuwa ndani ya wilaya yetu ya Hanang' ambayo wewe unaisimamia na kuiongoza ukimwakilisha Mheshimiwa Rais kama kiongozi mkuu wa shughuli zote za serikali ndani ya wilaya yetu ya Hanang'. Tumefanya kazi nzuri na kubwa baada ya kukabidhiwa kwako kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Queen Sendiga.
Mwenge wa Uhuru pia ulikagua na kuweka jiwe la msingi mradi wa ujenzi wa barabara ya Mugabe yenye urefu wa mita 600 sanjari na kutembelea na kuona kikundi cha vijana wa bodaboda, ambapo hapa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang' Teresia Irafai anasema halmashauri imetenga fedha kwa ajili ya mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Mheshimiwa Mkimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tumetenga milioni 546.
Kwa hiyo kikundi cha vijana tumeridhika kwamba halmashauri inaendelea kuwasimamia vizuri vijana hawa.
Wa mbio za Mwenge Kitaifa, karibu tena kwenye mradi wetu wa 8 na kikundi hicho cha kuzuia rushwa cha wanafunzi wetu wa shule hii ya Katesh.
Klabu ya wapinga rushwa katika shule ya sekondari Katesh ina jumla ya wanachama 136 ambao ni kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Klabu hii ilifunguliwa tarehe 3 mwezi wa 8 2019 ikiwa na wanachama 36. Lengo la kuanzisha klabu ya wapinga rushwa: kuwajenga wanafunzi kimaadili kwa kuwafanya waitambue rushwa na madhara yake ili hata watakapokuwa kazini wao waadilifu, kuwajengea ujasiri wa kukataa kushiriki vitendo vya rushwa, kuwajengea ujasiri wa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwa TAKUKURU, kueneza elimu ya rushwa wanaoipata kwa jamii inayowazunguka ili elimu hii isaidie jamii kuchukua hatua dhidi ya rushwa, kutambua nafasi na wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa nchini, kuwafanya wao wazalendo wa taifa lao.
Jukumu la wanachama wa klabu ya wapinga rushwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, jukumu letu ni pamoja na kuelimisha jamii kuhusiana na athari za rushwa katika jamii na taifa kwa ujumla kupitia sanaa, nyimbo, ngonjera, maigizo, uchoraji katuni kukemea rushwa na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Miongoni mwa shughuli tulizoziandaa leo ni nyimbo, uchoraji katuni zilizobeba ujumbe wa kupinga rushwa katika uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa na vitabu vya mbogamboga, ikiwa ni kuhamasisha vijana kushiriki kazi za kijamii na kizalendo. Hitimisho, tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuruhusu mtaala wa elimu kuweka kipengele kinachoelimisha wanafunzi kuhusiana na masuala ya rushwa kuanzia ngazi ya shule ya msingi, sekondari hadi vyuoni. Kuzuia rushwa ni jukumu langu na lako, tutimize wajibu wetu.
Mwenge wa Uhuru. Rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui wa maendeleo, rushwa ni kosa la jinai, lakini pia kiimani rushwa ni kosa, na hata kimaadili rushwa ni kosa. Kwa hiyo mlikatae kwa dhati ya mioyo yenu mnapoendelea kujifunza ili iwe chachu kwa wengine kwenye mapambano dhidi ya adui rushwa. Na tunasisitiza jambo hili kwa sababu tunataka kuweka nguvu kubwa sana kwenye kuzuia rushwa, kwa sababu kwenye kupambana kule maanake tayari madhara yametokea. Lakini tukizuia mapema kupitia kupandikiza mbegu ya uzalendo, uadilifu na uaminifu kwa vijana hawa wadogo, taifa hili litapona kabisa na changamoto hii ya adui rushwa. Mwenge wa Uhuru.
Utangulizi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2024. Shule ya msingi Katishei ni shule jumuishi katika shule za msingi wilaya ya Hanang'. Shule ina wanafunzi wasio na mahitaji maalum na wenye mahitaji maalum. Shule ina jumla ya wanafunzi 993, wavulana 524 na wasichana 469. Kati ya hao wanafunzi wenye mahitaji maalum wako 139, wavulana 75 na wasichana 64. Utekelezaji wa mradi. Mradi huu ulianza kutekelezwa rasmi mwezi Mei 2023 kwa mfumo wa force account na kukamilika tarehe 10 Agosti 2023 kwa ubora unaotakiwa na kwa muda uliopangwa na kuzinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2023. Uendelezwaji wa madarasa matano. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matano kwa mwaka wa fedha 22/23, ambapo madarasa hayo yamekamilika na yanatumiwa na wanafunzi wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum.
Lakini pia hajaishia hapo, Mheshimiwa Rais ameendelea kuleta fedha kwa ajili ya chakula kwa watoto ambao wako mashuleni, wale wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tunaweza kuona utashi na utayari wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kuhudumia kundi hili lenye mahitaji maalum. Nanyi pia sasa mmeyatafsiri yale kwa matendo katika level yetu ya wilaya. Ndio maana hapa ipo shule maalum kabisa, lakini pia kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru ndani ya halmashauri yetu ya wilaya ya Hanang' mmeonyesha upendo, lakini pia mmeleta matumaini Lakini pia mmeendelea kuwajengea heshima watoto wetu ambao wana mahitaji maalum waliopo katika shule hii kwa kuwapatia hizi fedha milioni 3 ambazo mkuu wa shule ataangalia utaratibu mzuri wa kuendelea kuzitumia ili watoto hawa kupitia Mwenge wa Uhuru kama ilivyo falsafa yake kuleta matumaini ambapo pana matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki na heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Basi itakuwa ni nafasi sasa ya vijana wetu hawa kuyapata hayo yote matatu kupitia siku ya leo ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 2024 kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru katika wilaya yetu hii ya Hanang'. Tuendelee kuwasimamia na kuwalinda kwa sababu wanayo haki ya msingi ya kupata elimu, wanayo haki ya msingi ya kupata huduma za afya, na Mheshimiwa Rais ameweka hiyo miundombinu ili na wao wapate. Jamii yote kwa ujumla, tusiwatenge wala kuwanyanyasa watu wenye mahitaji maalum. Dhamana ya kuwalinda na kuwapatia haki yao ni yetu sisi sote kama jamii. Kwa namna yoyote ile tusifanye vitendo vya dhuluma, maana baadhi ya watu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na wewe ni shahidi, umeshasikia wengine wanawaumiza kabisa watu wenye mahitaji maalum, wanawakata viungo vyao, lakini wengine wananyang'anya kabisa uhai wao. Na hapa karibuni tumesikia kwenye eneo moja hapo ambapo mmoja kati ya watu wenye mahitaji maalum alinyang'anywa kabisa uhai wake. Kwa kweli ni vitendo ambavyo si vya Kitanzania wala sio utamaduni wetu wala si ubinadamu. Kwa lazima tuhakikishe kwamba makundi haya yanaendelea kulindwa kikamilifu. Mwenge wa Uhuru hoye! Mwenge wa Uhuru safi! Na sisi kwa niaba yenu viongozi na wananchi wote wa wilaya ya Hanang' tutakabidhi hii remittance ya milioni 3 kwa mkuu wa shule ili waweze kuendelea na utaratibu kama ambavyo watakuwa wamejipangia.
Piga makofi mengi na vigelegele.
Na wewe mwenyewe umekiri hela imeingia. Kwa muitumie vizuri watoto wapate matumaini, upendo pamoja na heshima.
Mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 zinahitimishwa wilayani Hanang' kwa mkesha mkubwa uliofanyika katika viwanja vya shule ya sekondari Basutu. Lakini kabla ya mkesha ulitanguliwa na risala ya utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kiwilaya mwaka 2024 umekimbizwa kilomita 130 katika tarafa tatu, kata 8 na vijiji 12, ambapo hadi eneo la mkesha umekimbizwa kilomita 102 katika tarafa 2, kata 7 na vijiji 11 na kupitia miradi 9 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 12 milioni 515 laki 7 na 18 mia 702.72. Katika miradi 9 iliyopitiwa, mradi mmoja umezinduliwa, miradi mitatu imewekewa jiwe la msingi na miradi mitano imekaguliwa na kutembelewa.
Tumepita tumekuta hamasa kubwa katika maeneo yote ya miradi ambayo tumepita. Tumeona namna ambavyo wananchi wa Hanang' wakiwa wanausubiri Mwenge wa Uhuru kwa hamu kubwa sana. Lakini pia tumepita kwenye miradi ya maendeleo, tumeona namna ambavyo mmetekeleza miradi hiyo. Ipo miradi ambayo tumetembelea, mengine tumekagua, lakini mengine tumeona, na ipo ambayo tumeweka mawe ya msingi na kuzindua. Mwenge wa Uhuru umeridhika kwamba kazi hiyo mmeifanya vizuri ndani ya wilaya yetu ya Hanang'. Na uzuri ni kwamba tumepita tukikagua wote kwa pamoja. Hongera Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama kiongozi mkuu wa shughuli za serikali ndani ya wilaya hii ya Hanang', lakini pia tunawapongeza wewe na timu yako yote ya viongozi na watendaji pamoja na wananchi wa wilaya ya Hanang' kwa namna ambavyo pia mmeendelea kutekeleza jukumu hili kwa upendo mkubwa sana kwetu na ushirikiano mkubwa ambao mmetupatia.
Kisha ukafuatia mkesha mkubwa wenye kila aina ya nderemo na vifijo.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ.
We Misomisondo,
We tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ.
umepigaje hapo?
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. We tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. We tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ.
Hatimaye asubuhi ya Julai 13, Mwenge wa Uhuru unakabidhiwa wilaya jirani ya Mbulu katika kijiji cha Endagau baada ya kumaliza kilomita 130 wilayani Hanang'.
Tunaondoka Hanang' tukiwa tumeridhika kabisa ya kwamba jambo hili mmelifanya vizuri, nasi tumejifunza mengi kutoka kwenu, ushirikiano, upendo, lakini pia mshikamano mkubwa sana kati ya viongozi, watendaji pamoja na wananchi wote wa wilaya yetu ya Hanang'. Tunashukuru Chama cha Mapinduzi pia mlikuwa pamoja nasi mkiangalia hatua kwa hatua namna ambavyo tunatekeleza jukumu hili. Lakini pia waheshimiwa wabunge, mmetenga muda wenu kuja kukimbia na Mwenge wa Uhuru pamoja na wananchi ambao mnawawakilisha. Na pia tunawashukuruni sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwafanyia wepesi kwenye shughuli zenu za kuwawakilisha wananchi wa hapa Hanang'. Tunashukuru kamati ya usalama ya wilaya yetu ya Hanang' ambao wametusaidia kuhakikisha kwamba itifaki ya Mwenge wa Uhuru inakwenda kikamilifu kabisa bila kupungua jambo hata moja. Tunawatakia kila laheri mnaporudi na kurejea kwenda kuendelea na majukumu yenu. Nasi pia muendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kuendelea na jukumu hili na kulikamilisha mpaka pale tutakapomkabidhi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 14 Oktoba 2024 pale mkoani Mwanza.
Mwaka huu Mwenge wa Uhuru wilaya Hanang' umekimbizwa kilomita 130 katika tarafa 3, kata 8 na vijiji 12. Mwaka 2022 kwa wilaya Hanang', Mwenge wa Uhuru ulikagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi miradi 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.56, na mwaka 2023 Mwenge wa Uhuru wilaya Hanang' ulikagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi 10 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.3.